Sounds good. Checking focus. Roll sound.
Yes, mic check 1 2 3, mic check. Tunaanza na mchizi huyu hapa anaitwa Ian. Yupo ndani ya interview kubwa kabisa. Mwamba alikuwa ni msanii wa muziki mkubwa kabisa, mwenye hiti za mapenzi kali sana. Host alimuuliza, mbona nyimbo zako ni za heartbreak sana? Ulishawahi kuumizwa au unaweza tupa historia yako kidogo ya ulivyoanza muziki na nini kilikuinfluence? Mwamba sasa ikabidi aanze mwaga mkasa wake wa kweli na maisha yake alipoanzia. Ilikuwa ndani ya jiji la London, vipande fulani vya bata, kitambaa cheupe. Mchizi anaruka zake magoma taratibu, mara anamuona mrembo fulani hivi mwenye asili kama yake ya Kihindi. Binti yuko bize na ngoma, mizuka ya gigi humu tu yani. Mrembo naye akamuona jamaa akazuga kama amwangalii hivi. Binti akamuita, embu njoo hapa. Eh, saa ngapi asivutane chumbani, ni mwendo wa makisi tunakushikana shikana. Binti akaanza kucheka na kusema okay, sasa inatosha, usije kufika mbali, hiyo sio kahaba, ni mizuka tu ile hapa na pale. Mchizi naye alikuwa mwoga mwoga, akasema samahani, mimi mwenyewe sio vitu vyangu hivyo, usichukulie vibaya, kwanza najihisi hatia, nina girlfriend. Basi kumbe wote walijikuta sio michezo yao, ni vibe tu. Wakatoka nje na kuanza kula stori za kujuana. Binti anamuuliza mbona unaonekana kama upo sawa? Jamaa anajibu ya ni kweli nimegombana mwanamke wangu jana, so nilikuja kutuliza ubongo tu. Binti naye akamjibu na mimi pia nimegombana na boyfriend wangu, ila ni muda kidogo. Mrembo mcharuko alikuwa anaitwa Alizeh Khan. Basi walijikuta wamezoeana ghafla, vibe zao zinaendana. Usiku ulikuwa mrefu sana kwao, walipita viwanja vyote, shida walikutana wote wanywaji. Alize alimuuliza jamaa, we ni tajiri kwenu, mna pesa eh? Mchizi akajibu ndiyo. Umejuaje? Amna, unaonekana tu nikikutazama. Vipi na wewe? Yes, mimi wa kishua, ila sikufikii wewe. Alize aliendelea kumuuliza, we London umekuja kufanya nini? Jamaa anamjibu, mimi huku kuna kozi nimekuja kusoma kwa ajili ya kuja kusimamia biashara za baba yangu, japo wala mimi sitaki kuwa kama yeye, ila ananilazimisha tu. Mimi natamani niwe mwanamuziki. Vipi na wewe umekuja kufanya nini? Binti akamjibu, mimi nimekuja na binamu yangu tu huku kula bata. Jamaa aliona binti amejichora tatuu kaandika jina la Ali, akamuuliza Ali ni nani yako? Alize akaamua mchana ukweli tu, Ali ni mpenzi wangu, nampenda sana kuliko chochote duniani. Ali kazi yake ni DJ, lakini haonyeshi kunipenda kama mimi ninavyompenda. Yaani ananichukulia kama girlfriend wa kawaida tu, hana future na mimi. Kwa hiyo nini kimetokea? Alipata mwanamke mwingine akaniacha mimi, so hivyo nimebaki peke yangu na moyo wangu, na wala sihitaji nimuone tena kwenye maisha yangu. Ndio maana nimekuja huku London kula bata, kusahau kila kitu. Jamaa akamuuliza, je, bado unampenda? Binti akamjibu, swali hilo linanifanya nijihisi dhaifu sana, sijui jinsi ya kujibu, sijielewi kabisa yani. Okay, tuachane na haya yashapita. Huku London nimekuja na binamu yangu handsome kinoma kukuzidi wewe. Vipi nikutambulishe kwake? Ayan akajibu, poa, tukutane kesho na mimi nitakuja na mchumba wangu mzuri kinoma kukuzidi wewe. Basi walijikuta wanafurahi tu, matani ya hapa na pale, walikuwa tayari washazoeana kama vile wanajuana muda mrefu. Kesho asubuhi na mapema jamaa akaenda zake klasi, yani basi tu haelewi chochote. Okay, jioni kweli bana, binti alikuja na binamu yake ambaye ni Dr. Faisal. Aya naye alikuja na demu wake anaitwa Lisa. Demu wa jamaa alikuwa mapepe sana, mdomo mwingi kama katokea pwani, kingeli kingi, lugha yenyewe kasomea English kozi, mashauzi kibao. Sasa kipindi unapata dina story moja mbili tatu, Lisa akawa anaongea upuuzi, maneno ya nyodo, malingo mengi. Aliza akasema ah, kumbe huyu anijui mimi mwenyewe kichwa maji. Naye akaanza mjibu kwa nyodo, kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Lisa akamaindi, Aliza ndo kwanza anamcheka. Lisa akachukua glasi ya wine akamwagia mwenzie. Kumbe wewe ni mpumbavu kuliko nilivyokuwa nafikiria, unanimwagia wine kwenye nguo nyeusi, ngoja nikuonyeshe.
Oh my gosh, I can't believe you introduced me. I mean,
Alize naye alimwagia chupa nzima kwenye nguo yake nyeupe. Mchizi ikabidi amchukue demu wake malingo mpaka nyumbani kumbembeleza. Kesho yake asubuhi na mapema, jamaa akaamka na andaa zake breakfast, huku anakata zake mauno ya Konde Boy humu tu. Mara ghafla Alize huyu hapa. Jamaa akazuga alikuwa anafanya zake mazoezi. Binti alikuja kumletea kizawadi mshikaji na kumwomba msamaha alichomfanyia demu wake jana. Mwamba hakuwa na noma wala nini. Wakaendelea zao na story hapa na pale. Washakuwa mabesti. Uzuri walikuwa damu zinaendana vituko tu.
हाय हाय हाय, गर्मी है।
कहाँ है?
सांसों में हाय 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 तूफान है।
कहाँ है?
Life likawa linaendelea muda wote wako pamoja mazoezini nini kama kawa, mwamba na miono yake ya konde. Binti alijikuta na fly tuna vibe na yeye. Ayan alimwambia binti, siku moja nitakuja kuwa msanii mkubwa sana, subiri uone. Binti akamwambia, sijawahi kukuona ukiimba na hujui kabisa, utajizalilisha tu, futa hizo ndoto. Jamaa akaona ngoja nimuoneshe, akaanza piga mistari ya Dogorema pale, mwenyewe anajiona fundi kinoma. Vipi hapo, unanipa maksi ngapi mrembo?
Binti akamjibu, yani sikufichi, una sauti kama Zembwela, halafu nyimbo zinaimbwa kwa hisia ya moyo, kama ukipenda hivi au ukiachwa hivyo yani. Binti akaishia zake. Jamaa akabaki da, mbona kanivunja moyo sasa. Akarudi zake kwa mpenzi wake, anamwimbia huku anambembeleza, vipi, nina sauti nzuri ya kama Mondi baby. Mara hapa simu inaita, kupokea hivi alikuwa ni Alice. Vipi handsome boy, najua nimekukera mchana na sikuombi msamaha wala nini. Sikia, nataka tutoke wote na kivuruge wako huyo tuingie klabu. Jamaa akaona poa, sio mbaya, akamchukua demu wake wakaenda kukutana tena. Lisa bado ana hasira na Alice, ila akavunga tu. Basi vibe likaanza pale, watu wanarudi tu full vibe. Ikafika muda Alice akamwomba jamaa amsindikize nje kidogo. Ayani anashangaa Lisa amuoni. Alice alikuwa anatafuta msalani, anataka kupii, kwa wanawake kuna foleni, kwenda kwa boys hivi he, kumbe Lisa na binamu wa binti walikuwa wanapeana mavitu. Ayani naye hakuamini, alipigwa shambulio la moyo. Aisee, kilichofuata kilikuwa ni kilio tu kama mtoto mdogo, huku Alice akijaribu kumbembeleza. Jamaa elewi, aliumia mno, analia huku kalala chini, nguvu hana. Alice sasa ikabidi amsaidie kumchukua kwenye gari, hivyo hivyo anamtuliza mpaka nyumbani kwake. Msela anasema sijawahi pataga heartbreak kwenye maisha yangu, kumbe tu inaumaga hivi. Aisee, siamini kabisa macho yangu. Binti akamkata kibao, acha kuigiza kama mtoto mdogo hivi, unajua kuumizwa kwa moyo kila siku duniani watu wanaachwa, mimi mwenyewe ni mmojawapo. Kwanza wewe hujawahi penda kabisa hapo, na mwanamke mwenyewe alikuwa ni wazi kabisa hakupendi, anafuata pesa zako tu. Acha kujiliza ovyo hapa, nitakutimua uondoke sasa hivi kwako. Da, jamaa kaachwa na bado anachambwa. Du, baadaye binti anakuja hivi anakuta mwamba anakoroma kabisa. Hivyo nadhani mtu aliyeumizwa kweli anapataga hata usingizi? Asubuhi mchizi anaamka anamkuta binti pembeni yake bado kalala, basi akamkumbatia tu pale. Baadaye alirudi kwake na kumtimua demo wake, hataki hata kumwangalia. Lisa anaomba msamaha, pe basi hata nafasi ya mwisho, mwambie sitaki. Kasema hataki. Alice akaona haiwezekani aondoke hivi hivi, labda mimi sio Mzaramo. Akaanza mpa kichambo pale, akae mbali na rafiki yake, mbali kabisa, anajua ampendi yeye, anapenda pesa tu. Alimfukuza kama mwizi. Akarudi kwa Ayani na kuanza kushangilia, sasa tuko huru, tunaweza kwenda popote muda wowote, maana nilikuwa muda mwingine nakosa time na wewe, kakugandaganda tu, achana naye, hakupendi yule. Hapa sasa tupange ratiba za kula bata, au unasemaje? Jamaa aseme nini tena, akampata mtu anaendana naye tabia. Okay, Ayani alikuwa sio wakishua, ni wakishua, wanasafiri na private jet ya maana, sio kama ile aviator ya Konde Boy. Moja kwa moja alitoka London mpaka jijini Paris, Ufaransa. Wakapanga hoteli ya nyota 5, chumba kimoja, furu vituko. Yani hawa walikuwa chupa na mfuniko, hawakuwa wapenzi, ni marafiki tu wa kawaida, BFF. Kama kawa, bata lilianza furu mavaibu. Jamaa alimwambia binti kiutani, Alice, kama ukikosa mwanaume kukuoa njoo kwangu, mimi nipo sawa. Jamaa aliendelea kuongea huku anamvesha binti nguo fulani hivi, yani mazoea yalizidi sana, wangekuwa wabongo hapa tayari washapinduana zamani. Okay, siku ya pili usiku kulikuwa na baridi hatari. Binti alimuita jamaa karibu yake wote moto pamoja, huku anapata mvinyo fulani hivi, red wine. Alice alimkumbatia jamaa kabisa. Aya akamuuliza, unanipenda sana si ndio? Usinidanganye, kuwa mkweli. Binti akamjibu, ndio nakupenda, nakupenda sana tu. Tokea siku ya kwanza nilipokuona ulinivutia sana, nikaona wewe ni rafiki unaendana na mimi. Jamaa akamwangalia, akaona hapa binti hajanielewa kumbe nachomaanisha eh? Kwa hiyo unanipenda kama best friend, wala hujavutiwa na mimi? Binti akajibu hapana. Du, hii kidogo ilimtachi mwamba, akaimezea mate kwa ndani. Kwa hiyo umevutiwa na mimi? Jamaa akajibu sijui, ila nahisi, ila usijali, siwezi kukupenda sawa. Alice akasema nafurahi sana sisi ni marafiki. Unajua kuna utofauti kati ya urafiki na mpenzi. Mapenzi ni matamanio, ila urafiki ni amani ya moyo. Mapenzi yanaweza kuisha, ila urafiki hauwezi kuisha kirahisi. Da, jamaa kiufupi alishampenda binti, ila anajikasa tu. Kumbe wala binti hana hisia na yeye kabisa, anamchukulia kama rafiki tu. Hii inauma sana, usiombe ukutane nayo mtu wangu. Okay, basi kama kawaida bata likaendelea, wazee wa viwanja kwenye hilo tu hawapoi. Sasa kipindi hapo klabu, binti aligeuka ghafla hivi, he, alishtuka. DJ alikuwa akiwarusha watu humo ndani, ndio ule mpenzi wake anayempenda na aliyemkimbia. Akamfuata paka pale alipo, ni yeye bwana DJ Ali. Jamaa naye akashtuka, akawa anatazamana. Binti akaondoka kwa hasira, akarudi hotelini na kuanza kupakia vitu vyake, anataka kuondoka mji huo. Mwamba hakuelewa, akaona okay, ngoja amwagizie ndege. Vipi Alice, uko sawa? Niache yani, niko sawa, niache. Sihitaji kumuona tena kwenye maisha yangu, nilishapata kila kitu chake. Binti alianza kulia pale kwa huzuni na hasira. Jamaa inabidi na yeye ambembeleze tu, hana jinsi. Okay, mwamba akaheshimu mawazo ya binti, wanaelekea airport sasa. He, mchizi hali huyu hapa anaomba ongee na binti. Ayani anamzuia, Masela akaanza panikiana pale. Binti akagombelezea wasipigane, bado nakupenda sana Alice, najua nilikosea, utaendelea ni hukumu hadi lini? Alice alimtazama sana na ukizingatia bado anampenda. Da, Ayani akamchukua binti waondoke. He, binti akagoma tena, akamwambia we nenda tu.
तुम जाओ।
Jamaa akashtuka, nini? Ndiyo, we nenda tu, mimi nishaga hili. Ayani hakuamini binti kubadilika ghafla tu. Mchizi akakubali, okay, hawezi force ukizingatia sio demu wake, japo anampenda sana. Alice akaondoka zake na Ali, mchizi akabaki lonely, kaachana na demu wake, binti naye akarudi kwa mwanaume wake, yani full upweke tu. Siku kadhaa zilikata, msela akiwa zake mtaani anapokea simu. Alice ndo alikuwa akimpigia. Hey, uko wapi wewe? Mbona nakutafuta siku kadhaa upatikani? Kwa hiyo umeamua kublock namba yangu kabisa yani? Binti akamjibu, samahani, nisamee sana, nimerudi India na Ali. Oh, kwa hiyo umerudiana na mwanaume wako umenisahau mimi, si ndio? Si ulisema hutaki hata kumuona wewe? In short, jamaa alikuwa anaongea kwa kupaniki. Samahani Ayani, Ali ndio udhaifu wangu, we niseme tu unavyoweza, lakini nampenda sana. Sikia, nimekupigia kukualika kwenye ndoa yangu uje. Ali anataka kunioa, mama na baba amegoma kuja kabisa kwenye harusi, so nakutegemea wewe tu kama mtu wangu wa karibu, usiniangushe, naomba uje. Jamaa akajibu sawa, nitakuja. Akakata simu. Aisee, du, roho inamuuma. Okay, mchizi akafunga safari mpaka India, huku shamrashamra za maandalizi ya ndoa zikiendelea. Full vibe. Mchizi alipofika yeye akaa mzoa mitungi tu, akili iwe tofauti kidogo. Usoni anajifanya na furaha, ila moyoni kuna waka moto wa gesi. Da, mchizi anamuona mtoto ndani ya shela, ila ndo hivyo, sio mali yake. Akaona sio kweli, akavuta maiki kidogo. Mchizi akaanza imba mistari ya moyoni, ndo anamuaga hivyo, anamtakia maisha mema. Mchizi alikuwa anaimba kwa hisia sana, watu wote walikuwa wakimsikiliza. Binti akamfuata na kumtoa pembeni asije mwaga mchele kwenye kuku wengi. Wow, leo umeimba vizuri sana kwa hisia mno. Kweli unajua nilikuwa nakuchukulia poa, kwa hiyo nadhani mimi nilikuwa natania pale. Jamaa machozi akaanza mtoka. Kwa hiyo unajifanya kama uelewi mimi ninavyojisikia juu yako, unazuga au sio? Nikwambie kitu,
I love you.
nakupenda sana Alizeh, nakupenda mno, sio kama rafiki bali penzi la moyo kabisa, ila najua nishachelewa, unipendi na leo ndo unaenda kuolewa hivyo. Jamaa anafosi apate hata kisi, ila binti anamkataa. Da, mchizi anatamani hata ajiue, yani sio kwa maumivu anayasikia. Binti akawa analia tu na yeye hana la kufanya. Msela akakubali na kumwambia na kutakia maisha mema, kisha huyo akajikataa zake, hakutaka kuona ndoa ikifungwa mbele ya macho yake. Binti Alizeh akawa kabaki, lakini anajihisi ana hatia sana, nafsi inamsuta, huku mwamba huyo anarudi zake London, machozi anayafinyia kwa ndani. Basi mchizi akafika airport na nguo zake hizo hizo, akaenda zake upande wa reception za VIP. Vipi, kuna mtu hapa? Ndiyo. Jamaa akaondoka. Samahani madam, naweza nikakaa pembeni yako hapa? Sawa, unaweza kukaa. We, alikuwa ni mrembo fulani hivi kama tausi mwenye rangi ya chungwa. Mbona sehemu nyingi ziko empty, umeamua kuja kukaa hapa kwangu? Ah, ndiyo naziona, lakini sikutaka kukaa peke yangu. Jamaa akaanza jieleza pale stori moja mbili tatu kidogo apunguze upweke. Binti akawa anamwangalia tu, kijana anaonekana mchangamfu. Mchizi akamuuliza, vipi, unajishughulisha na nini? Mrembo akajibu, mimi ni mwandishi wa vitabu vya mashairi, naitwa Sabah. Oh, wow, jina zuri, natamani tukae siti moja kwenye ndege tule stori zaidi. Binti akamwambia, hivi unafikiri kupiga stori na mimi ndio kutafuta huzuni uliokuwa nayo? Macho yako tu yanaonyesha upo lonely. Kwa nini unaficha machozi? Emo yaache yatoke, yaache yawe huru. I say, jamaa kweli bwana, akaguswa kunako, akaanza kulia kiume pale. Basi muda safari walikaa pamoja, mchizi alimuelezea mkasa mzima uliomsibu, yaani aliyempenda ampendi, anampenda mwingine. Okay, wakafika safari yao, jamaa akamshukuru Saba kwa kumpa kampani safari nzima. Mrembo akampatia kitabu akiwa na muda free asome, ni kizuri sana, kitamweka sawa. Kama akiona mashairi yamsaidii, basi kamwandikia namba yake humo, anaweza akamcheki. Jamaa anamcheki binti, alikuwa mrembo balaa, jicho kama leleisi, shida wanaishi sehemu mbili tofauti. Basi Ayani akawa kweli anapitia pitia kitabu, akaona we sio kweli, akamvutia waya binti Sabah, wakaanza kula stori moja mbili tatu. Umenieleza kila kitu kuhusu wewe, je, wewe hutaki kujua kuhusu mimi? Ndo maana nimekuja ndani ya mji wako Vienna. Wow, uko serious kweli umekuja? Ya kweli, kwani kuna shida? Tunaweza kukutana. Binti akajibu sawa, tukutane saa 2 usiku baada ya kazi. Okay, wakapeana address. Ilikuwa ni klabu. Jamaa akatimba kukutana na mtoto mzuri. Mbongo ukimpata huyu lazima kwanza ukachinje ng'ombe kwenu kuishukuru mizimu ya babu zako. Utamu wa klabu mdansi bana. Basi wakaanza kuyaruka pale taratibu. Awe mapenzi hisia ndugu yangu, kwa staili hii hata mimi angenishinda. Ayani akapindua meza bana na kumaliza mchezo. Asubuhi na mapema waliamka, ilikuwa ni nyumbani kwa binti Sabah. Wakaanza kula stori pale, wanapata na kahawa kidogo kuondoondoa uchovu, si unajua. In short, binti alimkubali sana mwamba, alimpenda sana yani. Sabah aliamua kumfungukia mwamba, mi niliolewa, nilikuwa nina mume kabisa, ila tuliachana kwa amani tu na tunawasiliana mpaka leo kikawaida, so sijaona wivu kwenye hilo, ni rafiki yangu mkubwa sana kwa sasa. Sabah alikuwa ni mshairi Hivyo maneno mengine akawa anaongea na jamaa kwa mafumbo, na pia alikuwa na uwezo wa kumsoma saikolojia ya mtu. Basi maisha yaliendelea, jamaa akatupilia mbali masuala ya kusoma soma, akatafuta bendi yake na kuanza shughuli za kuimba. Yeye ndoto yake ni kuwa msanii tu, huku mahusiano yake na Saba yaliendelea kuzidi kupamba moto. Kwa wenzetu bana, hakuna aibu, watu hadharani wanachumo. Aliyaongea Mposo, penzi ni hadithi za siku nunu, washapendana ashki majununu hawa, ila uwezi amini, Ayani bado hajamsahau binti Alizeh kichwani. Siku moja mrembo Saba alimchukua Ayani kwenda kumkutanisha na ex wake, ambapo siku hiyo ex wake alikuwa na maonyesho ya michoro yake, maana mwamba alikuwa ni artist wa uchoraji na watu wanapenda sana kazi zake na ni maarufu kinoma yani. Ayani kwa mbali akawa anasikia kaivu fulani hivi, mara ghafla mwamba huyu hapa ni nani? Mr. SRK, King of Malavidavi, ndo alikuwa ex na mume wa zamani wa binti Saba. Binti akawatambulisha pale kila mmoja wao. In short, yani alikuwa mdogo kuliko Saba na ex wake. Stori ziliendelea kama unavyomjua King of Love, akawa anatia maneno vya uchokozi pale. Wow, Ayan jihisi mwenye bahati sana kumpata Saba, maana huyu ni mwanamke katika wanawake. Natumai utaenda timiza furaha yake na vitu ambavyo mimi nilishindwa kumpatia. Sisi ni watu wazima, kiuhalisia bado nampenda sana, ila usiogope, sasa hivi ni marafiki tu, yeye anipende wala nini, huyu ni wako sasa. Ayan akamuuliza, hivi unajisikiaje kumpenda mtu kwa dhati ambaye yeye haonyeshi mapenzi kwako? Mchizi akamjibu,
It's the most beautiful feeling in the world.
Yaani anamaanisha ni hisia fulani hivi nzuri kuliko zote katika maisha, sababu huwezi kushare na mtu mwingine, zinabaki kuwa ni zako peke yako tu. Niamini mimi, hakuna upendo wa kweli kama kumpenda mtu bila kutarajia kitu kutoka kwake. Yaani ukimwona yupo na furaha na amani tu, basi unalizika, haijalishi kama anakupenda au hakupendi. Huo ndo upendo wa kweli. Haya ni yale maneno alimtachi sana, akaomba ruhusa kutoka nje kwanza. Moja kwa moja akampigia simu binti Alizeh. Binti alikuwa klabu na mume wake, si unajua ni DJ. Akatoka nje fasta kuipokea simu yake. Aya, uko wapi? Nimejaribu kukutafuta kila siku, naona umeblock namba zangu. Hii we mwanamke vipi? Kwa hiyo ulitarajia mimi nifanye nini? We mke wa mtu sasa hivi, usijali, hata hivyo siwezi kukusumbua. Nina mwanamke wangu kwa sasa, tena mzuri kushinda wewe. Alizeh akamjibu, mimi nafurahi kwanza umenipigia, nafurahi mno, nimekumisi sana. Nakuchukia. Sawa, ila jua mimi nimekumisi. Jamaa akakata simu na kurudi zake ndani. Basi sasa mawasiliano akawa amerudi, wakaendelea kuwasiliana. Jamaa anamtumia binti picha za mwanamke wake Saba na kumsifia ni mzuri sana kumzidi yeye. Binti wala hana wivu, anafurahi tu. Yeye anaendelea na maisha yake pamoja na mume wake DJ Ali, ila kwa namna fulani kama hana furaha sana na maisha yake. Alice akamwambia Ayani, nakuja huko kukutembelea mshikaji wangu, nataka nikuone. Jamaa akajibu sawa, njoo nitakutambulisha kwa Saba. Wakapanga siku. Kweli bana, siku hiyo jioni binti akafika mpaka kwa mchizi. Ayani akamkaribisha vizuri kabisa, akamkutanisha na Saba na kutambulishana kila mmoja pale. Saba alikuwa mnyenyekevu sana, alimkaribisha Alizeh vizuri sana. Wakaanza kula stori pale, mchizi kakaa na Saba, yaani ni haki jamaa muumize roho Alizeh, ila binti wala ndio kwanza na tabasamu na kuwasifia wanapendezana sana. Okay, wakaingia kwenye dina sasa. Mbona hujaja na Ali? Hapana, yuko busy sana na show leo sehemu. Saba alimuuliza Alizeh, samani, ninaweza kukuuliza swali binafsi kidogo? Binti akaitikia ndiyo. Hivi kwa nini haukufall in love na mtu kama huyu ambaye ni mcheshi sana? Alizeh akajibu kwa utani, labda kwako ndo yuko charming, hilo ujue alivyokuwa na akili za kitoto pindi nilipokutana naye, yaani alikuwa ogopi kulia mbele yangu nimbembeleze. Oh, haya ni mbona sijaiona unalia mbele yangu? Nawezaje kulia sasa mbele yako wakati moyo wangu tayari ushakuwa na ganzi? Ayan alitazamana na Alizeh kama nusu dakika hivi, ukimya ulitawala. Saba akaona hapa kuna kitu kinaendelea. Okay, dina iliisha, jamaa akatoka kumsindikiza binti. Wow, una bahati sana Ayan. Saba ni mwanamke mzuri sana. Akataka kumkumbatia, jamaa akamsukuma. Hivyo una roho gani? Yaani hauna hisia zozote zile, si ndio? Hauna wivu, ujihisi kujutia? Hi, Ayan we vipi? Mbona unacho kila kitu, matamanio yako, ndoto zako, umepata na mwanamke mzuri sasa hivi. Bado unanipenda tu? Sawa, nimepata kila kitu, ila sijapata furaha ya moyo wangu. Jamaa akamkamata binti kwa nguvu. Kwa nini huwezi kunipenda? Kwani mimi nina kasoro gani? Nakupenda sana Ani, ila sio kama hivyo unavyotaka wewe. Yaani basi tu siwezi. Jamaa akamjibu poa, nenda. Binti akaondoka zake. Mchizi akarudi zake kwa Saba na kukumbatiana kwa hisia pale. Saba akamwambia Ayan, it is over, yaani mahusiano yao yaishie hapo. Jamaa anashangaa, he, mbona ghafla? Binti anamwambia unajua hakuna kati yetu alikuwa anachukulia mahusiano yetu serious, ila nilikuficha kitu kimoja, nakupenda sana Ayan kuliko unavyofikiria, lakini leo nimeona uhalisia kabisa maswali niliyokuwa najiuliza muda wote. Nimekusoma kipindi kirefu sana, moyo wako haupo kwangu, bado upo kwa Alizeh, bali unaishi na mimi kama kupunguza stress tu na kunitumia kama silaha kumkomoa Alizeh. Jamaa anataka kujitetea pale, ila binti anamkataza. Nilishaumizwa mara ya kwanza, sitaki kuumia tena. Najua maumivu yake, bado nakupenda sana, ila naogopa kuumia, so bora uende tu Ayan, tusifike mbali, tuachane, we nenda tu. Du, Mwamba alichoka kabisa. Ni kweli binti aliongea, yaani anajiona kama ana nuksi hivi, kila anapogusa anaachwa. Lisa alimsaliti, Alizeh anamchukulia kama rafiki, Saba kamuacha. Du, emu just vuta picha hayo maumivu yake. Akaona ah, we sio kweli, ngoja niende kwa Alizeh mara moja, mbio mbio, maana moyo wake ndio umezama kule mazima. Mchizi hajachukua usafiri, ni mbio tu kutoka Mikocheni mpaka Posta kwenye hoteli alofikia Alizeh na mme wake. Akagonga mlango, binti akatoka. Mshikaji akamshika huku akiwa analia machozi kabisa. Naomba uniache basi niende, mchizi alikuwa akiongea. Niachie basi moyo wangu uende na mimi nikaishi maisha yangu. Kwa nini upo kwako tu? Kwa nini nakufikiria muda wote? Naomba usijitokeze tena kwenye maisha yangu, sawa? Binti hana la kusema, anaitikia tu sawa. Jamaa huyo akasepa zake akatoka nje. Kama kawaida yake kwenye kulia mchizi hawezaki kujishikilia, akakaa chini kabisa ya mwage vizuri, nguvu hana. Huku binti akarudi kwa mume wake DJ RB na kumkumbatia kwa dhati. Basi mchizi akaamua endelee na maisha yake ya muziki tu, afocus na ndoto zake, mapenzi sio fungu lake. Hii hali inafanana na msanii wetu Konde Boy kipindi kile alipotoa nyimbo ya Hamsingo, ukiachwa alafu wewe ni msanii, asikwambie mtu mbona mistari inakuja. Jamaa akazidi kuwa maarufu sana, nyimbo zake za maumivu, like, subscribe kama wote mitandaoni. Mchizi aliendelea kuwapa ladha tu watu, ila hajui yeye moyoni mwake anayomsibu. Miaka kadhaa ilipita, siku moja alimaliza show yake fulani hivi, anatoka zake anajiandaa kusepa, mara ghafla anamuona DJ Ali mme wa Alizeh, ila akajifanya kama hajamuona hivi akapuuzia. Mchizi, hey Ian, oi Ali, vipi msela wangu? Hongera bro, umekuwa mtu mkubwa. Vipi lakini mambo yanasemaje? Fresh tu kaka, maisha yanaenda. Sema unajua nini yani? Wewe una mapenzi ya dhati kuliko mimi, ila una bahati tu. Jamaa akamuuliza, vipi Alizeh anaendeleaje? Ali akashtuka, kwa hiyo uko serious hujui kinachoendelea? Mbona tumeachana muda? Labda nimeshindwa kumpenda kama yeye anavyohitaji nimpende. Sijaonana naye miaka 2 sasa tokea niachane naye, na wala hayupo nyumbani kwao, nasikia yupo London huko. Kwani hujawahi kuwasiliana naye? Hajawahi kukucheki? Ayani anakataa, hapana. Ayani anashtuka sasa, huku inamjaa sasa huyu binti atakuwa yuko wapi? Alikumbuka kuna sehemu binti anapenda kwenda kukaaga juu ya gorofa fulani hivi, ilibidi afunge safari mpaka sehemu hiyo, lakini hakuna mtu kabisa. Leo ilimuuma, atakuwa wapi sasa? Mchizi ikabidi auchape pale pale mpaka asubuhi, na baridi linamtandika hatari. Da jamaa na roho huyu, akaendelea kushinda zake pale pale siku nzima kama tembo alivyoshinda getini kwa bibi yake na Amara. Asubuhi nyingine akamkutia pale mchizi kajikunyata kama yatima. Mara ghafla kuna mtu anatokea mbele yake na kumuita. Jamaa anashtuka hivi kumwangalia vizuri, ni Alizeh bana. He, hakuamini. We kichaa, ulikuwa wapi muda wote? Mbona hujanitafuta na kuniambia kama uliachana na mmeo? Kudadeki zako sijui ni kuue wewe mwanamke, unajua nimelala siku 2 hapa kama ombaomba. Binti Alizeh akamvulia kofia. Binti ana kipara bana, halafu anaanza kucheka. Jamaa anashangaa, kwa nini umenyoa hivyo? Nakaribia kufa mwenzio. Kisha akamkumbatia kwa furaha sana. Jamaa elewe, anakaribia kufa kivipi? Baadaye kidogo jamaa alijifungia chooni akilia kama kawaida yake. Kulia kwake ni sekunde 2 tu kama mtoto mdogo yani. Kumbe binti bana alipata kansa na ndio inamtafuna taratibu, anahesabu miezi tu, wakati wowote anaweza kuondoka duniani. Niliachana na Ali sababu alikuwa anichukulii kama mke, bali kama kijakazi kwake. Yani leo huku kesho kule. Hii yote sababu alikuwa anajua nampenda sana, ndiyo maana. Binti anaongea huku anatabasamu, jamaa yeye huku analia tu, anatoka hivi macho mekundu. He, yani hujaachaga utoto wako wa kulialia tu. Haya, njoo hapa. Aite, yani mshikaji sasa ndio anabembelezwa yeye badala ya binti. Kwa upande mwingine ukiangalia, da, inauma sana. Siku inayofuata ndani ya kamgahawa, binti Alizeh anashtuka hivi, he, haya nikaja kapiga kipara. Ukisikia ITV kichwa cha habari basi wanamaanisha kichwa cha huyu jamaa. Alizeh akaanza kumsema, da, umekuwa mbaya sana, hilo pala kama chupa imeamka na chai, mme wa Nandi, basi wewe umependeza sana. Kama kawaida wakaanza utoto wao pale, wala hawana aibu, uzuri akili zao zinafanana. Basi binti akiendelea na matibabu, jamaa anakuwa karibu yake, anamfurahisha hapa na pale, asijihisi upweke sana. Maisha yaliendelea. Ayani akaamua kukaa na binti tu siku zote, anaenda naye sehemu mbalimbali. Yote hii furaha yake amuone tabasamu lake tu muda wote, kipindi hiki anachopitia cha shida. Alizeh alikuwa anashangaa sana, huu ni upendo namna gani? Hajawahi pendwa kama hivi. Okay, siku moja jamaa alimwandalia binti chai asubuhi na mapema, kisha akakaa karibu yake na kumkumbatia, akataka kumpa kisi la mdomo, binti akakataa. Jamaa akainuka kwa hasira, hivi bado unanichukuliaje Alizeh licha ya yote haya? Au unataka nife kwa ajili yako ndio ujue nakupenda? Mbona nimefanya kila kitu, nimekaa mbali na wewe, nimekuwa karibu na wewe, mara mahusiano mengine, lakini nimeshindwa kukutoa akilini, nimeshindwa kabisa. Kwani yule Ali alikuwa na nini ambacho mimi sina? Au na mimi niache kujali? Au kujali kwangu sana ndio kosa?
kosa. Binti akainuka na yeye kwa hasira, jamaa anamzuia, mzozo ukaanza pale. Kwani unataka nifanye nini Ayani? Nikudanganye kuwa nakupenda? Ndio, bora hata unidanganye. Siwezi kukudanganya, haijalishi hata kama naenda kufa. Ayani, mbona hivyo tulivyo ni zaidi ya upendo? Huu ni upendo mkubwa sana, sijaipata duniani, inatosha. Mimi sitaki mapenzi ya urafiki sasa. Sasa wewe siwezi kuwa mpenzi wako eti. Kama kukupenda maradhi sawa, nimekubali kwako na mimi nipate hayo maradhi. Aya, nielewe, urafiki kati yetu ni nguvu kubwa sana, ila mapenzi ni udhaifu. Wewe huoni mimi nilivyokuwa dhaifu kwa hali sasa, sitaki na wewe uwe kama mimi, utaumia. Hapana Alizeh, siwezi kubaki kama rafiki tu kwako. Okay, nenda, ondoka Ayani, ondoka, naona unielewi. Chukua nguo zako, toka kwangu kabisa. Da, I say, yani hata mimi mwenyewe nimeshindwa kumuelewa Alizeh. Wanawake mnataka nini kwani? Hebu niambie kwenye comment section hapo, Alizeh anamaanisha nini? Asubuhi jamaa anarudi, binti hayupo, anakuta kiujumbe kaachiwa mezani. Ayani, narudi nyumbani, natumai siku moja utaelewa upendo wangu unamaanisha nini. Ah we jamaa mbio sana, akachukua taksi, haitoshi akachukua treni, yote hii kumwahi binti mpaka airport. Akapiga simu, binti akapokea. Please Alizeh, usiondoke tafadhali. Binti akamwambia tu bye, kisha akakata simu. Da, jamaa chakulia kainama zake chini, ni kilio tu. Du, huyu mwamba. Huku kwa binti hali ilibadilika, presha ilianza kumpanda mdogo mdogo. Mara ghafla jamaa anapokea simu nyingine, ghafla akatoka mbio mpaka nje. Binti Alizeh alizidiwa bana, ikabidi ashushwe kwenye ndege kabla haijaondoka. Ayani alimkimbilia binti akiwa hali mbaya mpaka kwenye ambulance. Huwezi kufa Alizeh, huwezi kufa kabisa. Ayani tulia, mimi nazuga hapa, sijazidiwa. Nilitaka nikuone tu my best friend. Nisamehe sana, sitokukera tena na ahidi. Binti akamwambia, we ni best friend wangu, ni zaidi ya mpenzi. Nakupenda sana best friend wangu Ayani. Nakupenda pia Alizeh. Basi bana, binti hakuchukua siku nyingi akafariki dunia. Alikufa kama rafiki tu kwa Ayani na sio mpenzi. Alifariki na msimamo wake. Ndio hivyo, mwamba akabaki peke yake na kumbukumbu za binti tu. Hii wataalamu wanaita one sided love. Imagine mwamba anavyojisikia moyoni. E bana, do. Naam, na huu ndo ukawa mwisho wa stori ya Ayani katika filamu kali kabisa inayoitwa Ae Dil Hai Mushkil ambayo imeletwa kwako na storyteller wako hapa Chand Dollar Ghost Hard Vocal. Shout out kwa Bam 47 Spiker Boy from Moro Town. E bana, usisahau kulike, share kwa marafiki, weka comment yako hapo chini, pia subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kujiunga ndani ya familia EY Movie. See you when you see me. Bye bye.